Sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante. Oi, mambo vipi? E bwana, Februari 7 ya mwaka 2018, meneja msanii wa muziki Diamond Platnumz Sallam SK alifunguka kwa kudai kwamba kuna watu wanataka kumshusha msanii huyo ambaye anafanya vizuri kwa sasa na wimbo wake wa Waka aliyomshirikisha Rick Ross. Salama alidai kwamba hakuna mtu wa kumshusha mshikaji mwimbaji huyo kwa sasa, hasa hasa kwenye utawala huu wa Rais John Pombe Magufuli. Naomba nimnukuu, anasema kumbe tatizo ni kumpoteza huyo kijana, akimaanisha Diamond Platnumz. Uambie familia yako na wazazi waliokuleta katika haya maisha. Huyu mtoto kaletwa kwa makusudi maisha haya ili kuleta ukombozi wa dhuluma uliokuwa unaleta kwenye taifa hili. Unatakiwa kujua kwanza hili taifa sasa ni rais anaitwa John Pombe Magufuli. Aliandika Salama kupitia Instagram yake. Habari ambazo zipo mtaani mpaka sasa zinadai kwamba wasanii wa lebo ya WCB, of course kwa maana ya lebo hiyo, hawapati ile ATM ya kutosha kama kipindi cha nyuma, hali ambayo inatishia biashara ya wasanii hao. Sasa kwenye Instagram ya Salama_SK, meneja wa Diamond Platnumz pamoja na AY, wote hao wasanii kutoka Tanzania, ameposti picha ya Ruge alafu akaandika kwa heshima ya Joe Kusaga, akimaanisha yule CEO wa Clouds Media. Anasema kukuomba msamaha kwa leo bwana Ruge Mutahaba, anasema naamua kukustiri, ila ukiendelea kuyafanya ambayo unayafanya basi nitaanika maovu yako yote unayoyafanya kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. WCB haina tatizo na media yoyote na wala haina tatizo na Clouds Media Group, ila huyo Ruge Mutahaba ndio mwenye tatizo. Aka hashtag tumekataa kuwa kaa. Kuna comment ambayo Salama SK alimtag Mange Kimambi, nafikiri ilikuwa ni kwenye engo ya kuweza kumjulisha kile ambacho kinakuwa kinaendelea kuhusiana na hii issue, kwa maana beef kati ya WCB pamoja na Clouds Media. Akasema hamna aliyetumia, anasema hamna alimtuma, soma alama za nyakati, na hamna aliyopigwa. You always smart to know the truth, dig it and find the truth. Alikuwa akimjibu mshikaji wetu Mange Kimambi. Sasa hii comment wadau wakaichukulia mbalimbali, inbox kwa Mange Kimambi zikawa nyingi, tags hapa na pale, ili watu waweze kufahamu kile ambacho anaweza akaki accept Mange Kimambi baada ya huu mchakato. Sasa comment ya Mange Kimambi, ameandika posti ndefu sana kuhusiana na huu mchakato, kuhusiana na hiyo comment ya Salama SK. Akaandika kwamba hivi kwa nini mnaoforce ni mchambe Salama? Mnaniambia sijui kanijibu nikomeshe, mbona Salama kanijibu poa tu? Maana nimesoma ile comment yake mara 10 ili nione kibaya alichokiandika. Mlichokiona nyinyi na sijakiona. Kaniambia tu nifanye uchunguzi wangu, hapo kuna ubaya gani? Msini nunulishe ugomvi usionihusu. Alafu kwa Tanzania hamna akili kabisa. Hivi mimi nikiingilia huu ugomvi nianze kumchamba Salama na Wasafi inasaidia vipi? Vitu tunavyopigania it means nawasaidia Clouds. Kati ya Clouds na Wasafi nani anafanya damage kubwa kwenye movement ya ukombozi? Ni Clouds. Clouds wana influence kubwa na wana uwezo wa kusambaza propaganda za CCM nchi nzima. Hao Wasafi hawana damage ya maana wanaoifanya except kipindi cha kampeni, ila Clouds wanaharibu movement all year around. Ni bora tuwasaidie Wasafi ili Clouds wafe, maana hao Wasafi mpaka radio yao sijui TV zije kuwa kubwa mpaka kufikia influence ya Clouds na CCM tutakuwa tushang'oa. Ameendelea kusema hao wote wawili adui zetu, kama tuna akili of course tunatakiwa tuwachonganishe vizuri mpaka wauane. Yani sisi tunatakiwa tutie utambi huu ugomvi wao na stress mpaka wasahau kumsifia Magufuli na ushenzi wake, ila sio kuingilia kumsaidia mmoja wao. Hamuoni kuwa mimi nikiingilia kuwasaidia Clouds nitaondolea kina Ruge stress na wataachana na Wasafi? Anasema sababu mimi na waendo, alafu wao wataendelea kuwa busy na ajenda za Magufuli. Ameendelea kusema, anasema inatakiwa Ruge apate stress akilala akiamka awaze Wasafi tu, akimkumbusha Magu mara moja moja, na wao Wasafi wanatakiwa wapate stress mpaka wasahau mziki, wabaki kushindana na Clouds kuzindua radio na TV. Alafu na wewe Salama, mambo ya kutuweka attention, alafu uchambi ukome. Nimesikia hasira kidogo, ni kuchambe kwa kutunyima ubuyu, na ulikuwa unatishia nyau tu wewe. Anasema ukuwa na lolote la kusema, ndo maana ulitoa warning ili Kusaga atetemeke aombe po, sababu mnajua Kusaga hawezi kashikashi na ana maskeleton mengi, huwa anaombaga po faster. Ungekuwa una la kusema ungesema bila kutoa warning. Usijifanye msanii wa salamu kila kitu janja janja. Kama vipi, embu mchambe huyo Ruge bwana, watu tulale kwa raha na Shilawadu Ijumaa hii, msimuache Salama na mambo yake kibao, ila siwasaidii kuwapa, mtajuana.
Jamani, mambo ni hivi moto. Sasa huu ni mchakato ambao unaendelea kati ya Clouds Media pamoja na WCB, kitu ambacho kinaonekana kama kati kwa washikaji wana beef. Niguse kwenye Instagram, Facebook na Twitter @mpapoki fresh.
Sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.